Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Sema Kaimela good thing aliwekeza sana elimu kwa watoto wake. Saizi anatamba tu. Yanakunywa ulasi lakini ana degree. Yanakunywa common lakini ana degree. Nyela mama ungi la asante. Dipatito njoo hapa. Huyu bana anaitwa Sele. Selemani wa ukweli aka Dipatito. Ni mmoja kati ya vijana ambao natamani sana ujue maisha yake.
Kizazi jeuri.
Natamani sana ujue historia ya maisha yake huyu jamaa. Kama akitulia leo akatuelekeza vizuri. Sele ni mtoto wa nani kwenye familia ya nani kutoka wapi?
Mimi ni mtoto wa mzee Lawrence Mgova kutoka Boma la Ng'ombe.
Kwa hiyo Sele ni kijana wa Boma la Ng'ombe Dabaga.
Actually.
Sele amezaliwa mwaka gani?
90.
Mwaka 90. Kwa hiyo Sele tunavyoongea na wewe kwa sasa ana miaka mingapi?
Hey, aisee mimi ni dingi babu.
Dingi.
Dingi lai yani.
Nipe historia ya Sele kuanzia la saba kuja mbele. Huko nyuma achana nako.
Historia yangu mimi nimesoma katika shule ya msingi Liamko mpaka la saba. Tukianza Boma la Ng'ombe.
Liamko iko hapa. Ehe.
Kwa nilivyopiga piga pale nikaenda UD. Kipindi kile unakumbuka kuna watoto fulani walileta utukutu Udzungwa pale.
Pale sasa nataka tukitoka kule tupitie hadi kwenye ile risasi ile. Unakumbuka ile?
Sasa si ndo huko sasa mzee baba.
Ndio nataka tupitie hadi kule ulikule.
Kule sasa.
Ehe.
Kwa hivyo sasa wakati nipo UD pale sasa nimemaliza kule.
Dar es Salaam mjini hiyo.
No, hivi UD kwanza kabla ya Dar es Salaam tuna kule kwa Kiwaga pale hapa Udzungwa hapa Udzungwa sekondari.
Kabla okay. UD kwa maana ya hapa. Nakuelewa. Nakuelewa. Kilitokea nini?
Mimi nilikuwa mdogo sana katika wale watu ambao wana stay pale.
Kwa maana ya wanafunzi.
Hivyo.
Ehe.
Nilikuwa mimi ni mtoto mdogo kwa anaweza akaja oya nenda makachote maji au kanifulie blanketi.
Hapo tuko boarding shuleni.
Ndo maana yake, ndo maana yake sasa.
Boarding shuleni. Hapo ukimpimia Sele ana miaka mingapi?
Hapo nilikuwa mdogo.
Form nini?
Yaani mimi niliwahi kwenda shule. Niko Njuka. Yaani formless, hivyo.
Form 1. Okay.
Umeona bwana?
Dogo kachote maji.
Kachote maji naenda kwa Bigoita kule bondeni kule nachota maji nini. Safi naleta blow pale namfulia ile blanketi. Afu yeye anaona safi tu. Umeona bwana? Tumeendelea. Ile fujo ilikuja kutokea niko form 2.
Nini kilitokea? Na unisimulie.
Chanzo wali baba.
Mchele huu, wali huu, huu wa Bukujelo.
Huu wali na nyama. Ilikuwa sheria yetu kila Alhamisi tunagonga mpunga na nyama.
Wa. Ehe.
Tukapikiwa maharage na kabichi. HP alikuwa mtata kinoma, alikuwa anaitwa Yusufu Upendo. Akaambia, "Oh, sitaki mtu aende jikoni akakinge chakula." Mimi nilienda na mwanangu mmoja anaitwa Chepe. Tukakinga chakula pale, afu ametuona, afu tukaitwa njoni hapa. Kwa nini mmeenda kuchukua chakula? Basi kile chakula kilimwagwa pale. Nikawaacha wanaelekea, afu mimi narudi.
Aha.
Narudi nakutana na sister moja hivi anaitwa Ketula Kiongozi yule, namkumbukaga yule. Vipi? Wewe unatoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka zangu hapo kati. Napandisha hivi naingia dining one time. Huko juu kimenuka usiende. Nisiende vipi? Mimi nikaenda hivyo hivyo. Naenda pale nikakutana tena na zanga jingine. Gari ya mkuu wa shule inasukumwa pale. Nilivyoona ile gari inasukumwa, kuna mlinzi pale anaitwa Mzee Mlulo. Wanafunzi wamefanya fujo, anapiga simu na nini. Ile gari alikuwa anaendesha mzee mmoja hivi anaitwa Maulen. Wamefanya fujo sijui na nini. Mimi bwana nikaona hapa hapana, nikatembea.
Kakimbia.
Kule kule nawafuata wale washikaji. Nikawafuata na wakuta wapo karibu kwenye vinyungu vya mzee mmoja hivi anaitwa nani yule mzee? Huyu hapa huyu Tagamtu hapa. Na wakuta pale sasa. Sasa yule nguruwe, huyu nguruwe wamemchinja akiwa na manyoya tayari, afu wamegawana.
Tayari.
Piga mianzi katikati.
Yaani na manyoya yake watu wamegawana.
Hivyo hivyo yani. Afu mimi pale nilipita mazima, sielewi chochote.
Sasa mbona wewe hujakugawia mwanangu?
No, mimi niliwakacha pale.
Okay.
Na mimi nilipita mazima. Nimepita mazima, nikawa nimesikilizia sehemu, nikawaona wale pale wanaingia kati hivi, kuna kitindi cha ulanzi hivi. Nikisema kitindi wewe unaelewa. Nikawasikilizia afu na mimi nikachoma pale pale. Nikawakuta wanangu pale, vipi wewe ni aje? Safi fresh. Wamekoka moto pale, yule mzee mtu wa Mungu nini akakoka moto pale wa mianzi, wakachoma yule nguruwe anambabua pale. Yule nguruwe tumeenda pale. Yaani kwa mfano kule upande wa kichwa hivi tulibadilisha na ulanzi kama jaba hivi.
Hapa ulanzi hapa nguruwe.
Kwa hapo mambo yanaenda mswano hapo.
Umeona? Tungi liko pembeni, afu pembeni kitu kama kinapiga yuyui. Mimi mwenyewe nikagonga vizuri.
Form 1 hiyo mlevi. Form 2 mlevi.
Form 2 hiyo. Sio mlevi, mnywaji.
Asante.
Mnywaji lakini nilikuwa nalazimishwa.
Nimekuelewa.
Umeona sasa? Kesho yake tumepiga, wanangu akaniambia sasa sikia sasa. Hapa mahala sio issue sana. Tuondoke zetu sasa. Maana tulilala pale pale kwenye kitindi.
Ulanzi mlilewa.
Twenzetu zini Pomsi.
Ah, twende pombe.
Naingia Pomsi kwa mzee Dononda nakutana na kesi huyu hapa mwalimu. Kesi. Nikaanzisha babake.
Kwa nini ulimkimbia kesi?
Nilimkimbia yule mzee, wewe yule teacher anapiga.
Maisha baada ya kumaliza shule kilifuata nini?
Babu mimi nilimaliza shule Udzungwa. Nilivyomaliza shule pale nilipata mzee mmoja hivi akaniambia, wewe kichwa chako wewe cha biashara. Unaonaje uende shule ukapige kitabu? Moja ya shule ambayo nimewahi kuipenda katika maisha yangu ni kwenda VETA nipate udereva.
Okay.
Mzee wangu akasema kama ni shule tu hii hapa hii, nenda kachukue fomu. Nikaenda kuchukua fomu nikapiga udereva. Nipiga udereva nipata cheti na mwezi huu nikapata kazi kwa mzee mmoja hivi anaitwa Seti Mwamoto, baba yake na Mbelege yule. Mungu ambariki sana. Kapiga mishe mzee baba, nanyosha mguu.
Hapo lile tatizo lilikuwa tayari bado.
Bado nanyosha mguu, nanyosha mguu mzee.
Okay. Hiyo gari ilikuwa inatoka wapi naenda wapi? Seti
Seti Mwamoto kipindi hiko mimi niko naye na stick naye, na maana yeye alikuwa ni dalali wa mahakama, afu ni wakala hivyo.
kipindi hicho nakumbuka.
Kwa anaweza akaniambia sasa hivi unawasha gari tunaingia Malawi. Mimi niko napiga mambo.
Muda wote.
Washa gari tunaingia Arusha, Mwanza wapi, Iringa, pote. Mimi hamna mkoa ambao siujui Tanzania.
Okay.
Kupitia Seti, lakini ila ningekuwa peke yangu nisingeijua. Na nje pia naelewa, unajua zile. Kwa nimepiga piga zile mishe. Nakumbuka ile siku tumetoka Mtwara, kipindi kile ambako mimi nimepigwa risasi. Kaambia ngoja nimwache mzee ili mimi niende kulala.
Kwa maana ya
Project pale Mikocheni pale kwenye hizi gorofa za NMC. Nakunja tu ile kona. Nafika hapa njia panda kwenda kwa hapa kwenye nyumba za mawaziri. Nikakuta kuna jamu. Sasa unajua sina gari ya kiongozi babu. Ngoja nitanue hivi niwavunje.
ukawavuruga.
Nikatanua mzee baba, nikala kulia katikati, afu nikapiga na Azadi. Napiga Azadi mzee baba, niko katikati pale hapa ndo nafika hapa. Ngoma ikapigwa kwenye kioo. Vipi tena askari mbona fresh? Mimi
Sijaelewa. Ngoma kwa maana ya risasi.
ilipigwa kwenye kioo.
Alimpigaji ni nani?
Simuoni, manake watu ni wengi.
Kwa hiyo hapo watu wameshahisi Sele ni mwizi au nini anapotanua tanua barabarani au sijaelewa.
Nafikiri kabla mimi sija overtake kuna mtu ambaye alikuwa ame overtake mbele yangu, alikuwa na haria. Ya kona mimi
Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anatafutwa.
nafikiri ndo huyo.
Wewe ukajaa katikati.
Nikajaa nyuma yake na maana nikawa nimeunga. Kwa hiyo na mimi sielewi mwanangu naye ana haraka gani.
Ikapigwa moja
Ikapigwa moja mzee baba, ikapiga upaa. Nini hiyo tena, nashangaa huku na kule.
juu.
Mara huku kuna mwana mmoja kaniletea tako ile nani, kitako cha silaha hivi, akapiga kioo hivi.
Huyu hapa.
Huyu hapa akapiga. Alivyopiga kioo kilivunjika. Nikavutwa nje. Gari ikiwa silence. Vipi tena huku? Mimi nikakaza. Jamaa amenivuta afu ameshindwa. Nikasema ngoja wacha nichomoke hivyo hivyo. Nimeenda na gari mbele kidogo nikakuta kuna kapresi fulani hivi, nikaingia tena kushoto pale mzee hivi nakutana na jamu. Gari kwa sababu simanyo nikaituliza pale nikavuta hand brake. Sasa niko pale babu. Ukafunguliwa mlango wa kushoto, kumbe sikuloki mwanangu. Nikavutwa chini. Wakati niko chini yani nilihisi kama nimepigwa na fimbo hivi. Nikasema nani tena huyu? Ila nakuja kukumbuka kwamba gari sijaifunga, nisimame. Mguu ulijikunja kama hiki kijiti unavyokiona hiki hapa, ukajikunja hivi. Ndio huu hapa. Nikashindwa kusimama kwenda kufunga mlango.
Tayari kumeshatepeta.
Tayari na maana ngoma inamekata.
Hii risasi ilipigwa muda gani?
Hii risasi ilipigwa mimi nilivyoshuka chini.
Ah, pale ile mara moja.
Ile mara moja. Ila hii hapa juu ilinikosa.
Ah, kwa zilipigwa hizi?
Sasa sikia sasa. Kwa hiyo nilivyopigwa ya mguu, wakaona huyu jamaa labda atakuwa mbishi. Nilikuja kupigwa nyingine kwenye mkono.
Hemu ya hapa.
Huu.
Ah, hii.
Na huu mguu una chuma hii hapa.
Na chuma bado kipo mpaka leo.
Hii hapa sijatoa hii hapa.
Hakitoki tena.
Bado waliniambia bado.
Mpaka lini?
Mpaka bado mpaka wenye sinapiga kliniki naenda kufanya check up.
Ah, hii hapa afu nyingine?
Mkononi. Huku waliuseti huu mkono.
Unaona?
Nakumbuka mimi siku nimekutana ilikuwa ni mkononi.
Nilikuwa nimeufunga afu nimevimba kweli kweli yani unajua.
Na nyingine ikapigwa huko.
Ikapigwa huko. Ilipopigwa huko ina maana ilipitiliza ile. Afu ilinikosa hapo. Umenielewa? Kwa nikaendelea kuugua mimi nikaa Muhimbili pale miaka 2 na miezi 6.